Tunaongea, tunapiga mastori na captain wa Super Sport TV. Kwa hiyo ikiwezekana tukifika mapema pale Arkansas tutaongea na captain wa upande wa Arkansas. Kwa hiyo tunakuomba macho yako, tunakuomba masikio yako, endelea kufuatilia online TV, subscribe, share na comment. Hala.
Pasha pasha kidogo kidogo.
Ya, mlikuwa mnapasha, kwa hiyo mlikuwa mmeshafanya mazoezi yote ambayo inahitajika kuhusu mechi.
Ya, tulikuwa tulishaifanya kabisa.
Ya, mechi ni siku gani na saa ngapi ili watazamaji wataka kujua?
Ya, mechi ni Jumamosi ya hii wiki hivi na nafikiria itaanza na saa 11 nafikiri.
Nyie ndo wageni au nyie ndo wenyeji?
Ah, sisi ni wageni.
Kwa hiyo mnasafiri saa ngapi?
Ya, kutoka hapa Springfield tutatoka na saa 3:30.
Ni masaa mangapi?
Ni masaa 2 tu, maana tunapenda tuende mapema tufike na wachezaji wapumzike, wapate ule muda wa kupumzika.
Okay, kwa hiyo umesema wewe ni kocha. Vipi kuhusu mbinu zako za mechi, umeziandaa vizuri?
Ya, nafikiri mbinu zangu ziko vizuri na mbinu zangu ni za kushinda. Ya, na ndio maana umetuona hapa, tulikuwa tunakuja kukumbusha tena jinsi ya kufanya Jumamosi.
Ya, kuhusu wachezaji hakuna ambaye yuko majeraha au?
Hakuna maana wachezaji wangu wote walikuwa hapa na hakuna ambaye tumepata ripoti yake kwamba ni mgonjwa au wala.
Sawa sawa, tumeshukuru kuhusu hilo. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa watu kitakachoendelea wakati tupo kwenye safari, na tukifika najua tutawajulisha watu. Asante sana.
Asante sana.
Tumefika hapa, tupo uwanjani kama ulivyosikia. Tumekutana na jamaa hapa, sijui atajitambulisha. Bro, vipi?
Ah, safi.
Ya, kwa majina unaitwa nani na watazamaji wangetaka kujua we ni nani katika timu hii ya Super Sport?
Ya, kwa majina mi naitwa Fidel Salumu. Ya, kwenye timu mimi ni msaidizi, kocha msaidizi wa timu ya Super Sport.
Ya, vipi, kocha mkuu alituambia kwamba mna mechi mnaenda, nyie ni wageni wa Arkansas. Vipi kuhusu maandalizi ya mechi yenyewe?
Ya, kiukweli maandalizi ya mechi tumeandaa vizuri. Wachezaji wangu wapo vizuri na sasa hivi muda si mrefu tunaanza safari ya kuelekea Arkansas ili kesho mida ya saa 11 jioni tuanze mtanange wa mechi.
Vipi kuhusu majeraha kwenye kikosi chako na wachezaji wanaendeleaje? Na umesema mnasafiri baadaye, kwa hiyo tunataka utuambie kuhusu ratiba ya kusafiri.
Ya, kuhusu swala la majeraha, kiukweli tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumshukuru Mungu mpaka sasa hivi tumemaliza mazoezi ya viungo, hakuna mchezaji ambaye yuko na majeraha, wachezaji wote wako vizuri kabisa. Na kuhusu maandalizi, sasa hivi safari inaanza mida ya saa 4 kuelekea Arkansas.
Ya, sawa, tumeshukuru kusikia maoni yako, tuseme asante na tuwatakie safari njema huko mwendapo. Najua Family Online TV itakuwepo na itakuwa inajulisha watu chochote ambacho kitakachoendelea. Kwa hiyo tunaomba uambie mashabiki neno moja kuhusu mechi ya kesho.
Ya, niwaahidi tu mashabiki waje kwa wingi, kwa wale ambao wanajitolea tusafiri nao pamoja, waje Super Sport. Tuna matumaini mazuri, tuwape tu matumaini mazuri, tutatoka na ushindi Arkansas.
Kwa hiyo vipi kuhusu mashabiki ambao watakwenda, kuna usafiri kwa wale ambao wanaweza wakapenda kwenda?
Ya, usafiri upo, kila kitu tumejiandaa vikali kuhusu usafiri, tumejiandaa, usafiri upo.
Kwa hiyo ili kupata usafiri wampigie nani simu au amtafute nani? Maana kuna ambao wanaweza wakapenda kwenda kuangalia mechi ili kuwapa motisha ya mechi.
Ya, kuhusu usafiri kibinafsi tu, kwanza mimi nimesimamia swala la usafiri. Yeyote yule ambaye yupo tayari anaweza akanicall, aidha akamtafuta captain pamoja na kocha mkuu, ndo swala la usafiri limesimamiwa na hao watatu.
Sawa, asante sana kutoka Springfield. Hii ni Family Online TV, mtangazaji wako Kizazi Jeuri anayeshika kamera hapa na ambaye ameandaa kabisa hii video ambayo umeiona ni Wadunge toka Springfield. Tuko na Blaza hapa, atajitambulisha kwa majina. Blaza, habari za saizi?
Salama.
Ya, kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa GB Gabriel.
GB Gabriel. Hilo jina so tuseme so geni sana ya kwa watu, kwa wale wanaofuatilia sana mitandao ya kijamii.
Sio geni sana.
Ya vipi, naona uko hapa, we ni kama nani kwenye timu hii? Kama tulivyoongea na kocha alituambia hapa ni timu ya Super Sport inaandaa mechi kwenda Kansas. Kwa hiyo Arkansas, kwa watu ungejua we ni nani katika timu hii.
So kwanza nitarudia majina, mimi naitwa GB Gabriel. So mimi ni kapteni wa Super Sports, na kama uliona watu wengi hapa ni kuandaa safari ya kwenda kwenye game ya Arkansas. Yeah.
Sawa, mnaandaa mechi game, tuseme vipi kuhusu usafiri? Walituambia usafiri mnaenda leo.
Yeah, usafiri tunaenda leo saa 4 na nafikiri tutatembea masaa 2 hapa na Arkansas. Inabidi tufike kule tutulie, wachezaji walale, wahakikishe wanapata mlo, na kesho asubuhi tukishafika Arkansas, kesho asubuhi inahitajika wachezaji wapige zoezi asubuhi.
Asubuhi kuna zoezi tena.
Kuna zoezi tukishafika kule Arkansas. So baada ya zoezi inabidi watu wanawe, watulie, wakule, alafu saa 11 tunaingia dimbani.
Sawa kapteni, mi nataka niulize swali. Swali yangu kuhusu game, maana tunajua hapa Marekani walio wengi au timu zilio zingi huwaga zinacheza mechi za kishindani wanaweka hela. Sijui nyinyi mmejipangaje au mmeelewanaje kuhusu game ya kesho?
Ya kuhusu game ya kesho, kila timu itatia 500, kila timu, kila ngambo yani.
Yaani mnachezea 1000.
Yeah. 1000, yeah. Kila timu inatia 100, oh, 500, 500, alafu tunagombania hizo. Mwenye atapiga mwenzake anachukua hizo pesa. Na tukishindana tunaenda kwenye penalty.
Sawa. Kwa hiyo vipi kuhusu mashabiki zenu, mnasafiri na mashabiki au kwa niaba yako wewe kapteni, sijui umetangazia watu au
Yes, unajua kwenye group la Wabondo walikuwa washatangaza mule, na baadhi ya washabiki wanapatikana wanahitaji kwenda. Hivi tunaangalia jinsi gani ya kujiandaa katika usafiri wa washabiki wapate magari ya kuwapeleka kule na kuwarudisha. Kwa hiyo nafikiri mashabiki watakuwepo kule, baadhi ya mashabiki.
Vipi kuhusu matumaini ya mechi, umeona motivation ya wachezaji ikoje? Ili kupata matokeo mazuri inaanzaga kwenye nini? Kwenye mazoezi. Vipi umeona wachezaji wako jinsi wamejiandaa na kikosi kizima?
Ya wachezaji na waamini, unajua mpaka watu wakubali mechi inabidi kwanza uamini wachezaji wako, ujiamini wenyewe wenyewe kama mpo ready kwa game. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wapo ready na nafikiri kesho tutapata matokeo mazuri sana.
Ya ishara na radio tuseme TV Family Online imewatakia mechi nzuri, na tuko hapa na sisi tutawafuatilia, tuko nyuma yenu kutoka kipindi hichi mpaka mtakapofika na kipindi cha mechi.
Asante.
Najua ambao watakao wanatufuatilia tutakuwa tunawaonyesha matokeo, na asante sana sema
Yeah, nafikiri pia inabidi muwe kule murekodi mechi yote nzima ili muitupe kwenye nani, kwenye YouTube ili familia ili
Yeah. Yeah, yeah, Familia Online TV itakuwa ili watu waone. Sawa, asante sana kwa muda wako.
bana, asante sana.
Yeah. No, no, no English, French, French.
English. English.
Monsieur, comment ça va?
I'm not speak French.
Yeah, Family Online TV bado tunaendelea na mahojiano, tuko kwenye uwanja wa Super Sport ambao walikuwa wanachezea. Tupo na Blaza hapa, atajitambulisha kwa majina. Blaza, habari za saizi?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shabani Omar Daniel Uwezo.
Yeah, anaitwa Shabani Omari Uwezo. Tuko huko hapa kwa ajili ya kuangalia mazoezi ambayo ya Super Sport. Vipi umeona mazoezi kuelekea kwenye mechi?
Ya mazoezi niliyaona ni mazuri, nafikiri tutazidi kupambana.
Ya, matumaini yako kwenye mechi ya kesho yakoje?
Matumaini cha msingi na cha muhimu ni kuzidi tu kuwashukuru wachezaji wetu na wazidi kujituma kwa kule ambapo tunakoenda tusije tukaibika.
Kama ulivyoona, una matumaini kweli ya kupata ushindi, maana mnaenda ugenini So kama ni nyumbani, maana wataweka marefari wao, ila wewe kama ulivyoona mazoezi, naomba waambie mashabiki wanaokutizama kwenye Family Online TV ili wahakikishe na wengine wapate moyo wa kwenda, kwa sababu wewe ndio umewakilisha mashabiki wa hapa Springfield. Kwa hiyo ningeomba waambie kitu chochote ili wale ambao wataomba kwenda wakusikie muda huu.
Ya kitu ambacho naweza nikaongea, so wachezaji wetu wazidi kujituma kwa sababu kule tunakoenda ni ugenini, na wafanye kitu ambacho kinaweza kufurahisha washabiki, kwa sababu mchezaji hawezi akasirika sana zaidi kwa kitu ambacho umefanya pale uwanjani zaidi ya shabiki. Shabiki ndio mwenye hasira na shabiki ndio mwenye timu yake. Kwa hiyo cha msingi na kikubwa azidi kujituma, wazidi kujituma kwa sababu kwa tunakoenda ni ugenini, tusije tukaimbuka bure bure, kesho kesho kutwa tuje kulaumika eti sijui hivi na hivi. Hapana, wajitume tu ya.
Ya, asante sana blaza. Ya, ningeomba tuwe pamoja, tutafanya interview tukifika Arkansas, tutakutafuta na tutaendelea kupiga mastori kama muda utaturuhusu.
Okay, asante sana na Mungu akubariki.
Amina.